Mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado hujasubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification.
Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa baada ya Dogo Aslay kukutana na mtu mzima Simba Baba Lao kwa mara ya kwanza kabisa baada ya ukimya wa muda mrefu wa Dogo Aslay. Na siku ya juzi Dogo Aslay alikuwa akiadhimisha miaka 10 ya mziki wake wa Bongo Flava pale Masaki kwa mara ya kwanza, na hii imekuwa ni bonge moja la surprise kubwa ambayo watu wengi sana walikuwa wakitarajia kutoka kwa Dogo Aslay pamoja na Diamond Platnumz. Na kama mnafahamu, siku za hivi karibuni mwanzoni mwa mwaka huu Diamond Platnumz alizungumza kwamba Dogo Aslay angekubali kuwa karibu na Diamond Platnumz, huenda Dogo Aslay angekuwa ni msanii mkubwa sana kama ambavyo tumeendelea kuwaona Mbosso, Lavalava, Zuchu na wasanii wengine ambao wametoka kwenye record label ya WCB, akiwemo mwanamuziki Harmonize ambaye sasa hivi anafanya vizuri kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia Vanny Boy Chui, mtoto wa Mbeya huyu yupo kwenye nafasi nzuri sana ya mafanikio ya muziki wake. Sasa leo imekuwa ni surprise kubwa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania baada ya mkongwe huyu ambaye kama nakumbuka mtazamaji, Dogo Aslay alitamba na kibao chake cha kwanza kabisa Naenda Kusema. Hiyo ndio nyimbo yake ya kwanza ambayo iliweza kumtambulisha Dogo Aslay katika ramani ya mziki. Na juzi Dogo Aslay alikuwa akiadhimisha miaka 10 ya mziki wake wa Bongo Flava, lakini pia alifanikiwa kuimba nyimbo 100. Lakini bado hatujajua ni kitu gani ambacho kimempelekea yeye kukutana na Simba Baba Lao kwa mara ya kwanza. Na ukiangalia Diamond Platnumz yupo kwenye tour za Wasafi ambazo zimeendelea kufanya vizuri mkoa hadi mkoa. Huenda tukashuhudia Dogo Aslay siku zijazo au wiki zijazo Dogo Aslay akapanda kwenye matamasha haya ambayo yanaendelea ya Wasafi Festival. Lakini hapa studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na moja kati ya wachambuzi wangu mahiri tuweze kujadili Dogo Aslay kuonekana na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana Dogo Aslay kuto kukutana na Diamond Platnumz.
Unajua Diamond ni maji, na maji usipoyanywa, usipoyapikia au sio maji. Diamond ni kama maji, kwamba unaweza ukanywa na ukayapikia vile vile. Kwake yeye ni jambo zuri, na pia naweza kusema kwamba kama kachelewa, kwa sababu wengi ambao wameshaenda pale WCB wameshafanikiwa. Yeye tu ambaye alikuwa hajaenda WCB ameshachelewa, kama ninavyokuambia kwamba yeye nani Aslay kutimiza miaka 10, angekuwa anatimiza miaka 10 na angesaidiwa pakubwa sana Diamond Platnumz. Yeye alienda sehemu nyingine kusaidiwa, lakini alishindwa kumwambia Diamond Platnumz amsaidie katika hiyo miaka 10 katika muziki wake. Na shauri tu kwamba Diamond ni msanii ambaye ni mkubwa, na Aslay kumvuta pale karibu na kuwa ni rahisi sana kufanya muziki wake Aslay kuwa mkubwa zaidi. Yeye Diamond atamchukua yule Aslay na kumweka juu zaidi, yani kumweka juu. Zuchu alisema kwamba Zuchu ndio mwaka wa mwisho kushaini, Rayvanny pia ni mwaka wa mwisho kushaini, na Mbosso. Aslay ndo atakuwa ni msanii mkubwa pale katika lebo ya WCB. Na kikubwa juzi walikutana, kama uliona hapo hiyo picha, wamekutana na kujadili vitu vingi kuhusiana na album na mambo mengine. Na angalia wasanii wote ambao wamesainiwa pale, wote walishine. Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Zuchu, wote wameshine. Na Diamond alikuwa anatamani Aslay aje asaini WCB, na kikubwa amefanya cha maana zaidi kuja WCB. WCB ni lebo kubwa Afrika, ni lebo namba 1 Afrika nzima. Ndio kama unavyojua kwamba Diamond ndo msanii kwa sasa hivi pia ambaye anajaza kwenye show zake za Wasafi Festival, kama uliona ya Iringa ile jana alijaza, na pia mkoa unaofuatia nahisi kuna mkoa fulani ambao utafuatia pia atakuwepo Aslay kwenda kupiga show pamoja na Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Nikwambie tu huu mwaka ni mwaka wa Aslay.
Kama ulikuwa haujui, pia wamesharudiana na mpenzi wake ambaye ni Tessy Chocolate. Unakumbuka kwenye show yake alipewa maua na pia wamesharudiana na kwambia tu nyota yake sasa hivi na shine kama unaona na wamesharejea kwamba atatoa album back to back, atatoa album mwaka huu, atatoa kabla mwaka kuisha huu atatoa album mbili, na baada hapo mwaka unaokuja atatoa mbili. Na hapo nikwambie tu, na pia kashaandaliwa show za kuzunguka Afrika nzima, na pia mwezi wa 12 na kufanya Marekani kwenye mji wa New York City. Unajua katika miji mikubwa pale Marekani New York City, kashaambiwa kabisa anaenda kufanya show kule, na baada hapo kutoka hapa ataenda Europe, Ulaya kupiga show kwenye uwanja mkubwa wa Zero Two Arena. Zero Two Arena ndio uwanja ambao pia show ambayo kunapiga Burna Boy, Davido na Wizkid. Baada ya kwenda hapo ataenda China kwenye mji wa Guangzhou. Guangzhou ni mji katika miji mikubwa ni Guangzhou, ataenda kupiga show. Kwa tuseme tu Aslay mwaka huu anaenda kufanya kitu kikubwa kwa sababu kashaingia kwenye lebo kubwa ya WCB. Na kwamba Diamond Platnumz na Aslay wameshakuwa ni wasanii. Kuna ngoma pia ulikuwa hujui, ngoma inaitwa Wanafiki Hawafai. Na ngoma ile pale nilivyosikiliza vizuri, alikuwa anamaanisha kwamba wale ambao walikuwa wanamshika mkono kipindi cha nyuma walikuwa anadhulumiwa Aslay, na sasa hivi anaenda WCB atakuwa hadhulumiwi tena.
Nimeona pia watu wengi wameweza kupongeza baada ya picha hii ya Dogo Aslay kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha akiwa na Simba baba lao. Wengine wanasema kwamba baada ya Dogo Aslay kusaini kwenye record label ya WCB huenda Mbosso anakwenda kushushwa pale kwa ujio wa Dogo Aslay. Labda hili wewe unalizungumziaje?
Mbosso ni Mbosso, Aslay ni Aslay. Mbosso na Aslay ukiangalia wote ni wasanii ambao wote wazuri, lakini msanii mzuri zaidi pale ni Aslay kwa sababu Aslay anajua kutunga. Kama ukiangalia ngoma zote za nani za Yamoto Band alikuwa anatunga Aslay, na Aslay ndio msanii wa kwanza kusainiwa na Yamoto Band. Umeona, baada hapo akawa wanakuja wengine. Na ukiangalia ngoma zote ambazo alikuwa wanaimba Yamoto Band, yeye ndio alikuwa anatunga. Na baadhi ya ngoma zingine ukiangalia za Diamond, kipindi kile Diamond alikuwa bado na ukaribu na Aslay, alikuwa anamtungia. Anafanya kazi na Diamond sasa hivi pale WCB, atakuwa anatunga ngoma zingine. Uwepo wa Aslay pale WCB utakuwa mkubwa zaidi. Aslay anajua kuandika na Aslay yupo vizuri kabisa kuandika. Ana nyimbo kibao ambayo kishaandika. Nikwambie tu ujio wa Aslay pale WCB utakuwa mkubwa sana.
Kuna watu wanasema kwamba lebo ya WCB huenda ikaamka zaidi kwa ujio wa Dogo Aslay.
Ndio lazima ngoja kwanza nicheke. Ni lazima ufanye kitu kama hicho. Kama Rich Mavoko ndo alikuwa mwandishi pale, ameondoka. Sasa hivi anaingia nani? Aslay ambaye pia atakuwa anaandika pale nyimbo. Mmoja sio tu na fly. Hata kama angekuwepo mama yake Aslay naye angefly zaidi. Umeona hata Babu Tale kasha fly, huyu mkubwa Fella pia kasha fly. Watu kibao tu wamesha fly kuingia pale. Umeona? Yaani mimi ni fly zaidi, umeona, kwa sababu Aslay ndio msanii mkubwa.
Bwana, shukrani sana kwa maoni yako. Naamini kabisa watazamaji watatusubiri tu kuona komenti zao hapo baada ya picha Dogo Aslay kuzagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Dogo Aslay akiwa na mwanamuziki Simba Babalao, Simba wa Afrika, Simba la Masimba Dangote. Bwana, sisi hatuna la ziada, lakini pia mtazamaji, kama bado hujasubscribe hapo, unaweza ukasubscribe channel hii ya Bumu TZ na ukabonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata notification.